الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, jana tulijifunza baadhi ya aya za Qur'an katika surati Yasin kuanzia aya ya 53 mpaka kukomea aya ya 57. Na ukizitizama hizo aya za nyuma kabla ya aya ambayo tutajifunza leo, ambayo ni salamun qawlan min rabbir rahim, utagundua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwatahadharisha wakanushaji juu ya siku ya malipo na yale yatakayojiri yote, na ambapo tulisema kwamba hili la kutahadharishwa limeitwa ni alwa'du, japo yale yaliyotajwa ni waidi, kwa sababu kumtahadharisha mtu juu ya mabaya yatakayotokea ni bishara, ni neema, ni habari nzuri, japo yanayotajwa mabaya. Na ndipo waliposema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Lakini tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisifu maisha ya wale ambao hawajamkanusha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ili kuwatia moyo wale wakanushaji waweze kufahamu kwamba utakapomwamini Mwenyezi Mungu utapata neema. Inna ashabal jannati alyawma fi shughlin fakihun, hakika watu wa peponi leo hii siku ya Kiyama wako shughulini, wanastarehe, wanakula matunda, wanakula nini, wanapata starehe mbalimbali. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiuna, wao na wake zao katika vivuli, wamekaa katika viti vya kifahari, wameegemea. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, katika pepo hiyo wana matunda na wana ambavyo wanavitaka, yani vile ambavyo wanavitaka wanapewa. Katika riwaya ni kwamba mujarradi wa kutamani unapewa. Riwaya nyingine la, mpaka utakapoomba kupewa unapewa. Kwa hivyo ma yad'un pamefasiriwa kwa maana ma yatamannaun, ma yatamannaunahu, vile wanavyovitamani. Ma yad'un, vile wanavyoviitisha, wanaviomba, wanavitaka, wanapewa. Kwa hivyo kuna kutamani tu ukapewa, Na kuna kutaka ukaitisha upewe kile, kuna wildanun mukhalladun, kuna malaika mbalimbali, wote wanakuhudumieni. Sasa ukitizama hizi aya za nyuma zote zinaashiria mahitajio ya binadamu hapa duniani, na kwamba akhera vile vile binadamu atawekwa peponi akiwa anahitajia mahitajio hayo hayo. Binadamu ana mahitajio ya sampuli mbili ya mwili. Anahitajia ale, anahitajia anywe, anahitajia alale, anahitajia tendo la jimai, anahitajia mara nyingine apumzike tu, vile amekaa mahala pazuri maridhawa, amekaa, wanasema anapunga upepo. Kwa hivyo utaona kwamba mwili wa binadamu una starehe nyingi unahitajia. Kula nako ni starehe, kula nako ni starehe, ni burudani, ni raha. Kuna kufanya tendo la jimai, kulala nako, kukaa mahala ukapumzika tu, upepo mzuri, kivuli, umekaa katika kiti kizuri, unatizama mandhar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni starehe pia. Ni starehe ambayo watu husafiri wakatoka nchi hata nchi kwenda kutizama tu mandhari mbalimbali. Sasa Mungu anatuonesha kwamba hivi vitu vipo na vitakwepo, na binadamu atavipata kwa sura ya kwamba akihitajia tu atapewa. Lakini Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba binadamu hakomei hapo tu, kwamba anatosheka na hivi, si duniani tu wala si akhira tu, bali kote hatosheki tu na hayo mahitajio, vyovyote utakavyoyaita. Kuna mahitajio mengine ya ndani ni muhimu sana, tunaweza tukayaita ni ya kimaana, ya kiroho. Haya pia nayo anayahitajia duniani sana, lakini na akhera pia yanahitajika sana. Na ndio Mwenyezi Mungu baada ya kuhitimisha kuzungumza hayo yote kwamba watakuwa na wake, watakuwa na matunda mbalimbali, watakuwa wamekaa katika viti, wameelemea viti vya kifahari, hizo starehe hizo, bustani, kwa sababu janna yenyewe ni bustani. Mungu anasema salamun qawlan min rabbi arrahim, kwamba vile vile kuna amani, salama. Na salama pametafsiriwa hapa tafsiri nyingi, ni neno litakalotamkwa na Mungu au malaika kwamba Bwana, zaidi ya yote hayo, amani, salama, qawlan min rabbir rahim. Na hii ni maf'ul mutlaqa, imma aqulu qawlan, anayesema ni Mwenyezi Mungu kwamba amani, salama. Hii ni kauli ya kutoka kwa Mola mlezi Rahimu, Rahimu, mwenye huruma, mwenye kurehemu sana. Ina maana kwamba binadamu bado anahitajia amani vile vile peponi, kama ambavyo duniani anahitajia amani. Na amani ni utulivu, ni ile hali ya kutokuwa na wahaka, kutokuwa na wasiwasi na jambo. Na hii ikitoweka mara nyingine, mtu anaweza kukosa raha ya hivyo vingine vyote vya mwili. Mtu anataka starehe. Toa mfano pengine si mzuri sana, lakini utatufikisha mahala pazuri. Unahitajia starehe, alafu starehe ukaiendea kwa njia ya haramu. Kwa mfano, Mungu atuepushe na hayo. Umekwenda wewe ni mzinifu, ushafunga milango yako, unaona sasa uko katika nafasi ya kufanya starehe yako unayoitaka, faragha ile ni haja ya kimwili, alafu ukafumaniwa kabla, utaona ladha ile starehe tena? Kwa sababu ukifumaniwa, maana yake ni kwamba utakosa amani. Ukikosa amani, hutoona ile starehe ya mwili. Haya, una shida, una dhiki, una mawazo ya jambo la kusumbua, utalala? Haja ya kimwili ni usingizi, sio? Mwili unahitajia, ni starehe hiyo, kulala ni starehe. Kwa nini unakosa usingizi? Kwa sababu hauna amani. Kwa hiyo utakaa siku moja, siku mbili, hamna usingizi. Na vile vile katika vyakula na vingine vyote, panapokuwa hakuna amani, tukiwa wadogo, mzazi anaweza kuambia, maanake ulitoroka siku nzima, wala hujulikani ulikwenda wapi.
Kisha jua likizama na wewe unaanza kusogea taratibu nyumbani, maanake huna namna. Taratibu unasogea mpaka unajikuta getini, mara unajikuta mlangoni, taratibu, lakini unajua kwamba unaenda kukabiliana na nini. Kisha ukishaingia nyumbani, muda wa chakula umefika, chakula kimewekwa mezani, unaambiwa wewe kula tu umalize, alafu utaniambia. Hicho chakula kitakuwa kizuri siku hiyo? Utakila kwa raha? Unakihitajia wewe, pengine hukula tangu asubuhi umetoroka. Lakini yale maneno tu kula umalize alafu utaniambia ulikuwa wapi, ile amani ya chakula yote inatoweka, kwa sababu binadamu anahitajia amani, amani, amani ni namba moja. Kwa hivyo unaowaona ni wakimbizi wana dhiki, walikuwa na vyakula, wana mahitaji yote, kwa nini wamekimbia? Wamevikimbia vyote kwa sababu wapate nini? Amani. Mara nyingine wakaikimbia na nchi, lakini kule walikotoka hawakuwa maskini, waliacha vyakula vyao, waliacha wake zao, waliacha mahitaji yote, lakini wamekimbia mahala hakuna vyote hivyo, kwa sababu haja ya amani ni kubwa sana. Sasa hata peponi kuna haja ya amani. Amani, amani ya vitu vingi. Kwa mfano, lau ungekuwa unafikiria ndugu zako walioingia motoni, utaishi kwa amani? Unafikiria mkeo alioingia motoni, utaishi kwa amani? Unafikiria wanao unaowapenda hauko nao peponi, utaishi kwa amani? Kwa hivyo kuna vitu vinaweza kuvunja amani ya mtu peponi kwa kufikiria yaliyopita, kufikiria ndugu zake, kufikiria jamaa zake, kwamba mimi niko katika starehe, lakini mbona siko na fulani, baba yangu, mama yangu, mke wangu, mtoto wangu. Sasa Mungu anasema hayo yataondosha yote. Salamun qawlan min rabbin arrahim, min rabbir rahim, kwamba amani ni kauli itakayotamkwa. Amani jamaa, amani hapa ni mahala pa amani, na ndio inaitwa Daru Assalam, ni nyumba ya salama, nyumba ya amani ile, hakuna wahaka. Mungu atakuondoshea hizo kumbukumbu na hayo mawazo ya kukutia simanzi katika pepo pale, ukakosa ile starehe ya peponi. Na ukisoma aya za Qur'ani nyingi, nimejaribu kuzitizama, zinazungumza kuhusu hiyo amani ambayo mja yoyote atakayeingia peponi ataipata. Mbali na kuwa ni Darus Salam, ni nyumba ambayo imepewa hadhi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Ukishaingia peponi, malaika wanaingia pale peponi kupitia kila mlango, kwa sababu pepo ina milango. Wanaingia wakitoka, wale kazi yao ni kuhudumia mtu aliyekuwa peponi. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dari. Maneno ya malaika, salamun alaikum, amani salama iwe juu yenu kutokana na yale mliyosubiri duniani. Kwa sababu akhera na yale malipo ya peponi, taswira yake ni taswira ya mtu aliyesubiri, hakuwa na pupa na jambo ili alipate baadaye kikamilifu. Bima sabartu ay billadhi sabartu au bisabrikum, ikiwa masdaria, lakini ikiunganishwa kuna mjadala pale katika lugha. Sasa la muhimu ni kwamba lugha ya malaika ni nini? Salamun alaikum, salamun, amani iwe juu yenu, amani. Hiyo ni dua ya kwamba hapa paendelee kuwa ni pa amani. Lakini kwa sababu gani? Bima sabartu, kwa yale ambayo mlisubiri. Fa ni'ma uqba ad-dari, ni uzuri ulioje wa uqba ad-dari, wa nyumba ya akhira hii. Neema ya madhi, kuisifu ile nyumba kwamba ni nzuri, lakini uzuri wake ni nini? Salamu, kuwepo na amani pale, hakuna waka, hakuna wasiwasi. Wanadau ashab aljannati an salamun alaykum. Hiyo ni aya vile vile. Aya nyingine, alladhina tatawaffahum almalaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, kwamba malaika wanapokuja vile vile wakakutoa roho yako, alafu ikafikia mahala sasa unastahiki kuingia peponi, lugha watakokuwa wakisema ni amani iwe juu yenu, ingieni peponi kutokana na yale mlokuwa mkiyafanya. Na Qur'ani inasema tahiyatuhum fiha salamun, maamkizi yao kule peponi, fiha Amani, amani, amani. Na hiyo salamun qawlan min rabbir rahim. La yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman illa qilan salaman salaman. Kwa wanaambiwa hivyo, wanaambiwa hivyo. Sasa haya ndio mahitajio ya binadamu duniani na akhera kule peponi. Kwa hiyo wale wa motoni wamekosa amani. Walikosa amani tangu tu walipokabidhiwa kitabu, tangu tu kufufuliwa. Man ba'athana min marqadina hadha, tangu walipofufuliwa walikosa amani. Lakini muumini wa kweli sio mimi na wewe tunaojaribu kuwa waumini. Muumini wa kweli ni yule ambaye anaishi amani ya duniani na amani ya akhera. Huyu ndio muumini wa kweli. Kwa hivyo ukiona kwamba umekosa wewe amani duniani, basi kuna mambo kidogo ya kuyatizama ya kusaidia upate ile amani ya duniani kabla ya amani ya akhera. Kwa sababu Mungu anasema kwamba malaika anapokuja kuchukua roho ya mtu mwema ataiambia na kumwambia mtu yule, ya ayatuha nafsul mutmainna. Hii nafsi mutmainna inapotolewa kwa binadamu kwenda kwa Mwenyezi Mungu ataambiwa vile, lakini inapotoka sasa nafsi hii, ndio wengine wakasema kinachobaki kwa binadamu ni nafsi yake, wengine wanasema ni roho yake, wengine wanasema nafsi na roho ni vitu tofauti. Almuradi ni mjadala huo mrefu, lakini tuseme nafsi inabaki, haifi. Inaambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, kwa sababu ni nafsu mutmainna. Kwa hivyo nafsu tulivu ni ile ambayo haina wasiwasi, haina wahka, ni nafsi ambayo inamfanya mwenye kuhusika aishi maisha ya amani. Tumewahi kuzungumza kwa kirefu, sitaki kurudia, kuhusu Lailatul Qadr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Naweza mkarudia mazungumzo yetu ya nyuma kwamba kwa nini iwe salamun hiya, yani ile siku ya usiku ule wa cheo, Lailatul Qadr. Malaika wakishuka wanaleta amani, lakini ni siku ambayo inawezekana kuna nyumba zimevunjwa, kuna watu wamefanyiwa balaa, kuna nchi zina vita, kuna majambazi lakini ile amani iliyokusudiwa ni amani ya moyo, kwa sababu mtu atakuwa ameshikamana na ibada usiku ule mpaka akapata utulivu. Kwa salamu hiya hatta matla'il fajr, kwamba katika ibada utakayoifanya wewe utapata amani. Lakini amani ipi? Ndani ya moyo wako, kwa sababu ya taalluq na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si kila mtu atapata hiyo amani mpaka uitengeneze kwa kutengeneza mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amani ipo duniani na akhera kwa mu'min. Kwa mu'min tumesema kwa sababu kwanza atakuwa ameepuka yote ambayo yanasababisha awe na wahaka na wasiwasi na vitu kama. Kwa mfano, wataalamu wa ilmu nafsi, psychology, wanasema vitu vitatu muhimu sana mtu kuviepuka, kwa sababu amani ya kwanza inatakiwa iwe ya ndani kabla ya amani ya nje. Huwezi ukaitafuta nje kabla hujaitengeneza ndani. Kwa hivyo ghadhabu ni kitu cha kwanza kinachovunja amani ya mtu ya ndani, mtu kuwa na hasira. Kwa hivyo Mtume katufunza namna gani unaweza kudhibiti ghadhabu zako. Qur'an imetufunza walkadhimina alghaidha, namna ambavyo unaweza ukaizuia hasira yako. Yani akikuweza mtu utawezekana, kwa sababu mtu anayekutia hasira amekuweza. Yani akikuweza wewe na wewe ukaingia hasira, umewezekana na yeye. Kwa hivyo utakosa amani ndani. Kwa nini uwe unawezekana? Lakini ukiweza kuzuia hasira, yani utakuwa hukuwezekana, haja kuweza, yani kakutibua hukutibuka. Kwa hivyo utaishi katika hali ya amani ya ndani. Kwa hivyo la kwanza ni ghadhab, hasira. Tutataja, tutaelezea moja moja. Alafu huzuni, alafu hofu. Hivi vitu vitatu mtu akiweza kuvizuia, ulama wa ilmu nafsi wanasema vitamsaidia mtu sana kupata amani. Sasa mu'min amefundishwa, Mtume anasema wakati mbaya kabisa wa mtu kuvamiwa na shetani ni ule wakati ambao anakuwa na hasira. Yaani unafungua milango ya shetani kukuvamia. Sasa ukiweza kuzuia hasira, basi utapata amani. Na tunaishi katika mazingira ambayo wengi wanaweza kukutibua, sio? Ukiwa dereva unaweza kutibuliwa, una haraka, jamaa anakuzuia, haendi wala hana haraka, ndio Watanzania walivyokuwa. Wewe una haraka mpaka foleni, jamaa anavuta sigara tu anakwenda taratibu, au anachati huku anaendesha. Ukimpigia honi akwambia pita juu. Sasa wewe namna gani unaweza kumiliki nafsi yako ukaona ni jambo la kawaida tu, kwa sababu yako kila siku? Ukimkasirikia huyu, kesho utamkasirikia mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Si kwamba tukasiriki, lakini unahitaji kujifunza kila mara, kwa sababu linakunyima amani ya ndani. Kwa hivyo utaona alghadab, hasira zimezungumzwa sana na namna ambavyo mtu anaweza kuepuka ile hasira. Haya hatutaki kuzungumza kwa kirefu, manake yamo na mengine tuliwahi kudokeza huko nyuma. Lakini huzuni, binadamu anapatwa na mambo mengi ya kumtia huzuni, yale yanakunyima amani. Lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? Anasema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale awliya Allah hawana hofu wala hawahuzuniki. Kwa hiyo pametajwa hofu na huzuni hapo. Yaani ni watu ambao wanaweza kushinda hofu. Na hofu mara nyingi inatokana hasa katika ulimwengu wa kibepari. Mtu anaogopa kesho yake. Hii ni moja katika hofu kubwa sana. Jana ishapita, leo ndo unaishi nayo, unaiogopa kesho, eh? Hivi nitaweza kuendelea na maisha haya, itakuwaje? Hivi ninaweza kusomesha watoto? Hivi kodi na nini na hivi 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 nitaendelea kuwa nalipa tu hivi hivi? Kuogopa maisha ya kesho ni moja katika hofu kubwa katika maisha ya kibepari. Yaani ubepari una create hofu ya future, mustakbal. Lakini mtu imara ni yule ambaye anaifanya leo yake kwanza kwa jitihada zote, sio kwamba haplani kwa ajili ya kesho. Lakini hii hofu ya mustakbal mara nyingi sana inamtia mtu huzuni. Kwa hiyo hivi vitu vinaambatana sana. Lakini muumini wa kweli anayeamini kwamba mgao ni wa Mwenyezi Mungu, hasa katika mambo ya riziki, ndio kitu kikubwa katika ulimwengu wa sasa hivi. Na hapa nimekumbuka kisa fulani kizuri. Kuna mtandao mmoja wa Kiarabu unaitwa Alamul Qasas. Nilikuwa nikipitia nikasoma kisa kizuri, mashaallah, kina funzo. Namna kinavyonukuliwa, kinanukuliwa kwamba ni kisa cha kweli, kwamba bwana mmoja alikwenda katika kampuni hii ya Kimarekani inahusu mambo ya mitandao, sio wanaita Microsoft, eh? Alipofika pale ni mtu duni, hana taaluma wala hana uwezo. Nia yake ilikuwa ni kuomba kazi ya usafi, kusafisha safisha mazingira, meza, nini na vitu kama hivyo. Akafanyiwa mkabala ule, akakubaliwa. Akaambiwa sasa tutakupa maelekezo ya kazi yote kupitia mtandao, tupe email yako. Akasema mimi sina email. Mimi sina email. Akamwambia unaishije bila email wewe? Wewe ni kama umekufa wewe. Dunia leo hii unakaa bila email. Wewe ni kama mfu anayetembea. Wewe nenda tu bwana, hatuwezi kumpa mtu kazi sampuli hiyo. Bwana akaondoka. Kisa kinasema alikuwa na dola 10. Akafikiria, akaona akanunue nyanya. Akanunua nyanya akapitisha katika mitaa. Akawa akiitisha watu nyanya nyanya nyanya, akaweza kuuza akamaliza. Akaona zimekwisha mapema, akaenda kuchukua nyingine. Akafanya vile mpaka aliporudi usiku nyumbani akawa na dola 60 katika ile dola 10. Akasema basi hii ishakuwa kazi. Mashaallah, kama ninaweza kupata namna hii. Kesho yake akamkia kazi hiyo. Basi ikawa ni kazi yake kiasi miaka kadhaa. Akawa sasa ana supply kwa kiasi kikubwa sana. Sio tu nyanya lakini mboga mboga. Kwanza alinunua kitu kama mkokoteni vile, akaja akanunua gari akawa anasafiri. Ikawa sasa ni mtu ana magari ana supply. Ikawa ni kampuni kubwa. Kampuni kubwa kabisa. Huyu ambaye jana amekataliwa, sio? Kwa sababu hana email address. Basi ikawa siku moja anatafuta kampuni ya bima, insurance, ili akate insurance ya biashara yake. Akaanza kutizama zile ni brochure mbalimbali kampuni, akachagua kampuni fulani, akaenda kuwatembelea, akawaeleza anataka nini.
Wale wakamkubalia, kisha wakamwambia tupe email yako. Akamwambia mimi sina email. Wewe mfanya biashara mkubwa namna hii, fedha zote ulizokuwa nazo na biashara, huna hata email? Akasema mimi sina email. Wakamwambia je, ungekuwa na email leo hii ungekuwa wapi? Akakaa akafikiria, akamwambia ningekuwa nasafisha meza kule kwenye kampuni ya nani. Kwa hiyo kuna mambo ya sampuli hiyo ya mtu wewe unaogopa kesho yake, lakini Mungu anaweza kudabiri kwa njia ya sampuli hizi. Kwamba lau kama ningekuwa na email leo ningekuwa mfanyakazi kwenye shirika kule nasafisha meza za watu. Kukosa email ndio kumenifanya nifikie hapa. Sasa kuna mambo kama haya. Kwa hivyo kuhofu mustakbal mara nyingi sana kuna mnyima amani mtu, na hasa katika ulimwengu wa kibepari. Lakini Mwenyezi Mungu na yeye ukimtegemea, na yeye anapanga ya kwake, fanya kwa jitihada. La muhimu, Mtume amesema inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqinahu, kuwa mutqin, hata kama ni mfagiaji barabara, fagia vizuri. Ukiwa kazi yako ni kusafisha vyoo, osha vizuri, safisha vizuri, ile litakupa hadhi, litakupa cheo. Kwa hiyo ile amali yako wewe ifanye kwa itikani tu, kwa uhodari, kwa umahiri, hata kama ni amali inaotizama kuwa ni duni. Kwa hivyo kuna vitu vitatu hivi: huzuni, hasira, lakini vile vile na hofu. Na mawali wa Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, hawana hofu wala hawana huzuni. Hata wakipatwa na msiba inakuwa ni huzuni fupi tu, wanasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Nasema tena, vitu hivi vinahitaji tadrib, mazoezi. Maanake sisi ndio tunaotibuliwa kila siku. Lakini kuna nukta muhimu ambayo tunaizungumza mara kwa mara, lakini leo nizungumze upande ambao hatukuwahi kuzungumza. Kwanza tumewahi kuzungumza mara nyingi kwamba binadamu ana kitu kinachoitwa taqa, energy, nguvu fulani. Na wataalamu wanasema ni kama mionzi fulani au mawimbi fulani yanayotoka kwa kila binadamu. Unaweza kuzalisha nguvu hiyo ambayo ni chanya au ni hasi, yani positive au negative. Binadamu yoyote, lakini sio binadamu tu. Wataalamu wasiokuwa Waislamu wanasema hata viumbe ambavyo tunaviita si viumbe hai, na ilmu hii imekuwa zaidi miaka karibuni. Ajabu, subhanallah, kwamba hata meza yako nyumbani, nyumba yako, ukuta, jiwe, vyote hivi vina energy, vinatoa na vinapokea. Sasa tutaiita kwa lugha ya baraka katika Qur'ani na Uislamu, au tutaiitaje? Allahu alim, kwamba gari yako unayoipanda wewe unaweza ukazalisha ndani ya gari yako energy ambayo ni salbi au ijabi, na ikaweza kuathiri mwingine akiingia pale. Kitaalamu katika psychology, katika fani ya energy, taka. Sasa mimi na wewe, na kuna watu ambao kazi yao kubwa, binadamu kazi yake kubwa ni kuzalisha tu energy ambayo ni salbi, ni negative, ni negative. Yaani huyu kwa mujibu wa hadithi mbalimbali, hata usimfanye rafiki, kwa sababu yeye hazalishi ile taka ijabia, kila mara ni salbi salbi. Yaani akikupigia simu tu wewe mwenyewe unauliza vipi, khairi bwana, kwa sababu siku zote ana masimulizi ya shari tu ya kukera na kutia huzuni na mawazo. Kwa hivyo kama amekuwa ni agent wa kuzalisha hiyo taka, energy ambayo ni negative. Kwa hiyo akikupigia tu simu, vipi hali, salama? Salama huko bwana. Vipi, safi lakini sawa. Kwa sababu gani? Akianza tu masimulizi atazalisha energy ambayo ni negative, ataituma kwako, inaweza kukuathiri. Umeelewana? Sasa Qur'ani, hadithi zinatufunza kwamba tusogeleane karibu na watu ambao wanaweza kuproduce energy ambayo ni positive, yani ni nzuri, ni chanya, sio hasi. Kwa hivyo kuna mtu ukikaa naye unasikia raha, unatamani ukae na yeye mzungumze mara kwa mara. Kuna mtu unachoka mapema, unachoka kabisa. Huyu anakuonyesha kila jambo haliwezekani tu, anakuonyesha upande mbaya tu, kila mara anakusimulia mambo ambayo umesemwa wewe vibaya. Ukitoka katika kile kikao huna hata raha. Ambia umesikia bwana, jamaa pale hivi na hivi, na wewe umezoea kusikia umbea. Ukimaliza tu kusikia ule umbea, ukiondoka pale huna raha, kwa sababu ile energy ambayo inatokana na yale maneno imekuathiri. Sasa katika hili nikakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi nzuri.
Mtume anasema katika hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari, innama mathalu aljalisi salihi wa jalisi sui, kwa hakika si jingine mfano wa kukaa kikao na mtu mwema, na mtu mwovu. Kuna tofauti, kwa sababu kuna energy zinazozalishwa kwa lugha ya watu wa ulama, yani watu wa taka wa energy, kwamba unapokaa na mtu mwema, unapokaa na mtu mwovu, kuna athari unazozipata. Sasa Mtume anasema ka hamilil miski wa nafikhil kir, ni sawasawa na aliyebeba misk na mhunzi. Yani yule mwema amefananishwa na nini? Na mtu aliyobeba miski. Miski ina harufu nzuri, sio? Na huyu mwingine ni mhunzi ambaye kazi yake ni kuchoma chuma mpaka kiwe chekundu, kisha akipime, akipinde katika umbile analotaka, sio? Kwa hivyo anaishi katika mazingira ya moto mkali, harufu ya vyuma, jasho, eh? Tuone wajhu ashabahi hapa kwamba uso wa tashbihi hapa ukoje, eneo la tashbihi likoje hapa. Kwa hivyo huyu amebeba miski, huyu ni mhunzi, yuko katika moto mkali, harufu ya vyuma vilivyoungua na jasho, eh? Mtume anasema fahamilul miski imma an yahdhiyaka, kuna vitu kadhaa. Huyu anayebeba miski imma awe atakupatia tu bila gharama yoyote ile, akakuzawadia, akakupaka kidogo, akapata kidogo harufu ile ya miski, akakuzawadia kidogo, akakupatia, na wewe ukanukia vizuri kidogo. Wa imma an tabtaa minhu, na imma ununue, ukanunua na wewe ile miski kwake. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, na pengine au ukapata harufu nzuri kutoka kwake. Manake ukinusa unanusa harufu nzuri, sio? Kwa hivyo ima amekugaia kidogo, au amekupaka kidogo, au ukanunua kwake, au ukanusa harufu nzuri kutoka kwake. Vyote hivi ni vitu ijabi, ni vitu positive utavipata kwake. Nadhani tumeelewana hapo. Lakini wanafikhul kir, na yule mhunzi sasa, imma an yuhriqa au yahriqa thiyabak, pengine akachoma nguo yako kutokana na ule moto, sio? Wa imma an tajida minhu rihan muntinatan, na pengine au ukapata harufu mbaya ya jasho au ya vyuma vinavyoungua. Sasa hapa haina maana ya kumlaumu na kulaumu hii kazi ya uhunzi. Hapana, ni kazi nzuri, masha Allah, eh? Lakini nukta ya kufanana baina ya mifano miwili ni kile unachokipata kwa huyu na unakipata kwa yule, kwa sababu huyu ni jalisu sui na huyu ni jalisu as-salih. Hii katika lugha ya wenzetu imeitwa ni energy, kwamba unachokipata sio imeitwa tu, wanasema una produce energy wewe binadamu. Yaani nyumba ambayo matusi, shenzi wewe, ile nyumba ile inatawaliwa na energy ambayo ni mbaya. Ile nyumba ina shari, mtu anaweza kuwa saa zote hana huzuni, hana furaha kwa sababu ya energy ile. Na uzuri ni kwamba wataalamu wanasema kwamba mtu anapokuwa ni mwema na anazungumza mambo mazuri, anazungumza kuhusu watu kuishi vizuri, kusameheana, kukaa kwa amani, mtu mwema ana produce, anazalisha kila mara energy ambayo ni nzuri, anaweza kuathiri mpaka watu 2000. Wanasema ile energy anayozalisha anaweza kuathiri mpaka watu 2000 wakaathirika nayo. Sasa kama ambavyo kuna huzuni, kuna hasira na kuna nini? Hofu. Hivi vinaondosha amani, amani ya ndani. Kuna vitu vinaleta amani ya ndani. Cha kwanza ni atasamo, kusamehe. Yaani mtu anapokukasirikia au anapokusababisha ukasirike, anazalisha ile energy, ile taka inakuja kwako. Sasa wewe ukiipokea ukaikubali, utakasirika. Namna ya kurudisha ile isiingie kwako ni kusamehe. Sasa ile taka, nguvu itakayotoka kwako ya kusamehe, itaizuia ile nguvu.
Wengine wamefikia mpaka yadrauna bil hasanati as-sayyi'ata, kwamba wanaweza kuzuia kupitia wema wakazuia ule ubaya, ule ubaya unazuiwa. Lakini lugha ya wenzetu ni energy, na kweli wanasema mawimbi yanazalishwa, mawimbi fulani ambayo yanaweza kusafiri na kuathiri. Kwa hivyo anga lote limejaa hiyo energy. Kwa hivyo kuna kusamehe. Hiyo nukta ya kwanza nasema at-tasamuh, kusamehe, kwamba hii taka ya kusamehe, kwamba umemsamehe. Kumsamehe ni jambo moja, na wewe kuwa umejifunza kutokana na tabia yake ni jambo jingine. Kusamehe sio kuwa mpumbavu. Kusamehe ni kumtambua mtu ukajua namna ya kuishi naye, lakini bila kuwa unamchukia yeye kama yeye. Yaani akipatwa na tatizo na nafasi ya kumuonea huruma, sio kusema ehe, bwana huyu mtu mbaya sana. Kwa hiyo ukiona mtu anahadithia sana, jamaa bwana aliniudhi sana bwana, yani anakubali ile energy, ile negative energy anaikubali, anakubali imwathiri. Lakini mtu anayesimama kumsamehe mtu na akatabasamu akacheka, lakini kajifunza kutokana na lile baya, huyu ameweza kuzuia ile energy mbaya na kuweza kuproduce ile energy, bali ile energy nzuri ndio imeweza kuzuia ile energy mbaya. Kwa hiyo kusamehe. Lakini alhub, neno kupenda, tumesema mara nyingi, sio hivyo ambavyo tumelifinya limekwenda katika masala ya kijinsia tu. Ukizungumza kupenda, mtu anajua ehe, kuna mpenzi hapo. Kupenda kuna mpenzi. La, kupenda ndio sunna. Yani hii dunia yote isingeweza kusimama kama hakuna kitu kinaitwa love, upendo. Isingesimama, kwa sababu kwanza ni upendo wa Mungu kwa waja ndio unaotufanya tuendelee kuwepo, sio? Halafu sisi tunatakiwa sasa turudishe mapenzi sisi kwa Mwenyezi Mungu, alladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa hivyo na ndio tunasema hivi, kuna makhatibu wakipanda mimbar wana produce energy ambayo ni negative tu kwa watu, vitu vibaya tu, wanaonyesha chuki, watu fulani wabaya, makafiri, hao wanazalisha kwa waumini energy ambayo ni salbi, kiasi kwamba kila anayetoka pale ana hasira tu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu amekubali kupokea ile. Lakini mtu anayesimama akazungumza kusamehe, upendo, Mungu anatupenda, madhambi uliofanya Mungu yuko tayari kukusamehe kwa sababu amefungua milango ya huyu, anazalisha ile nguvu ambayo ni positive, ambayo ni chanya. Kwa hivyo anawaathiri wale, na ndio maana Qur'ani inasema hivi, inna Allaha la yuhibbu an tashia alfahisha, kueneza maovu, kuzungumza machafu machafu, kuna produce hiyo energy ambayo inaathiri watu. Kuna mtu alikuwa ajui hata mbinu za maovu, anajifunza hapo hapo. Ndio Uislamu unakutaka hata kama ulifanya ovu, lisitiri, fanya mawasiliano na Mungu wako uombe. Hata kama ulimuona muovu kafanya jambo chafu kijamii, ukiweza muite faragha, umsihi. Usiproduce hiyo negative energy kwa watu. Fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Na ndio tulisema mara nyingi kwamba inafikia mahala mpaka mtu anasema kama watu wote wanafanya, baki mimi tu. Sasa mimi ni nani? Kwa nini na mimi nisifanye? Kwani nikifanya nimefanya ajabu gani? Mbona kila mtu anafanya? Inabaki unajiona kama malaika anachotembea tu peke yake pale, watu wote wabaya. Kwa hivyo kwa nini na wewe usifanye? Hakuna la ajabu ukifanya, sio? Kwa hivyo utaona mazingira yanavyokuwa polluted ikiwa mtu ataeneza mambo machafu kwa kuyasema au kwa namna nyingine. Kwa hivyo utaona alhubbu ni kupenda. Mpende hata adui yako, lakini kuwa na tahadhari na yeye. Kwa hivyo ndio maana hata wa mitume wa Mwenyezi Mungu walipokuwa wakifikisha ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wana mapenzi sana kwa wale ambao wanawafikishia. Yaani walionyesha mapenzi yao. Yule ni kafiri, ni mkanushaji, wewe umetumwa kwake, onyesha mapenzi kwake. Ndio rahisi yeye yani ile energy ya mapenzi itamuathiri, atakuwa mwepesi kukubali yale. Lakini ukiweka ukuta wa chuki, na yeye hatozalisha ila chuki dhidi yako. Sasa katika hali kama hii, ujue kwamba mapenzi haya yanaanza kwa Mwenyezi Mungu, yanaishia mpaka kwa kiumbe cha mwisho kabisa. Na nikakumbuka hadithi ambayo vile vile iko katika vitabu vya Waislamu kwamba baada ya Waislamu kuwa wamepigana vita kadhaa, ikatokea sasa wamepigana vita vya Uhud, Alafu katika vita vya Uhud Waislamu wakashindwa. Waislamu wakashindwa. Wengine wakawa hata wakizungumza Uhud wanaizungumza vibaya. Mmewahi kusikia hadithi ya Mtume inasema inna Uhudan jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hakika mlima huu Uhud ni mlima unaotupenda na sisi tunaupenda. Yani msitake nyie zile kasoro zenu za kushindwa vita mkaona mlima Uhud ni mbaya, eh? Ilikuwa kasoro zenu hizo, msitafute mchawi, sio? Lakini Uhud huu kama mlima unatupenda na sisi tunaupenda. Kafanye bahthi ya kuona kwamba vipi kitu kama mlima kinaweza kutupenda sisi. Ndio wanasema kwamba nyumbani kwako wewe hakuna masala ya kwamba si majini yapo kweli, lakini mara nyingine tunayasingizia. Kuna vitu vingine tunazalisha sisi, energy ambayo tuna produce sisi, nyumba inakuwa haikaliki. Nyumba ni ya mziki tu, nyumba ni ya matusi tu, nyumba ni ya vituko. Energy inayoenea katika ile nyumba ni negative. Kwa hivyo mtu anakuwa hana ile amani ya ndani. Lakini nyumba ambayo asubuhi pamefunguliwa Qur'an, watu wanazungumza lugha nzuri, kinachotawala kitu kizuri. Wanasema hata uchafu una produce energy ambayo ni negative. Nyumba safi. Wanasema hata vitu kama ud na utru na harufu nzuri, ima nyumbani au mtu akajipaka, vina produce energy ambayo ni positive, yani ni ijabi, sio salbi. Kwa hiyo sisi tutaita ni baraka, tutaita ni nini, hiyo ni lugha nyingine, kwa sababu mara nyingine inaweza kuwa ni msamiati wa kisasa, lakini msamiati wa Qur'ani kama kunakuwa na baraka. Kwani baraka ni nini? Kwa hiyo fungua madirisha yako asubuhi, paingie hewa nzuri, watu wakikaa ndani wanajisikia inshirahu sadri, Na wewe mwenyewe zungumza maneno mazuri ambayo mtu akisikia atafurahika. Sasa kitu gani kinamfurahisha kama hakuna kitu kinaambatana na haya maneno? Sio maneno peke yake, kuna energy, kuna mawimbi fulani mazuri yanayokwenda kuathiri. Hivyo ndivyo wataalamu wanavyosema. Na hapa tunarudia kwamba nyumba zetu, na hasa sisi tunaoitwa kuwa Waswahili, matusi imekuwa kitu cha kawaida kabisa, cha kawaida. Tumesema hapa kwamba mtu akitaka kusifu sana anakutukana, na wewe unacheka kweli kwamba umesifiwa, mshenzi kweli wewe bwana. Na mara nyingine tusi kubwa zaidi ya hilo ambalo hatuwezi kulisema, lakini wewe unahisi umesifiwa kwa sababu matusi yamefikia mpaka pale. Kwa hivyo kutukanana, kumtukana mtoto mshenzi wewe, mwingine anamwambia hata mwanae kahaba wewe, mwanae aliomzaa yeye. Sasa hii ina produce energy mbaya ndani ya nyumba. Kukemea wafanyakazi, kukemea watoto, kukemea mke hadharani hivi mbele ya watu, ile ina produce energy ambayo ni mbaya. Kwa hivyo kitu cha kwanza tumesema nini? At-tasamuh, kusamehe. Cha pili tumesema nini? Alhubbu, kupenda. Na unajua unapopenda energy yake ni ajabu kabisa. Yaani kuna watu wamependa watu si kwa sababu wamewapenda, kwa sababu ni energy ambayo ishamuingia yeye, lazima na yeye arudishe energy hiyo ambayo ni positive. Yaani mtu ambaye alikuwa hawezi kumpenda fulani, lakini mapenzi ya fulani kwake yamemfanya lazima ampende, sababu ile energy iliyotoka kwake, mapenzi ya kweli, imemfanya na yeye arejeshe mapenzi, kwa sababu imemwathiri ile energy yake. Kwa hivyo ishi katika sura kama hiyo, wapende. Mtume alikuwa rafiki katika eneo, kwa lugha sasa hivi tutasema mtaani, alipokuwa akiishi Mtume, watoto walikuwa rafiki ya Mtume. Imagine. Yaani akipita mtaani watoto wote wanamkimbilia na yeye anaona raha. Kwa hiyo rafiki wa watoto sampuli hiyo alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-ata'u, kutoa. Na mara nyingi ukisema kutoa watu wanafikiria fedha tu na mali. Naam, fedha, mali na vingine. Lakini kutoa ndio hiyo tulosema wayadrauna bil hasanati as-sayyi'a. Unatoa tu mara kwa mara, unatoa nasaha nzuri, unatoa mambo ya khairi. Yaani wewe ni mtu ambaye unawatakia watu jambo la khairi. Pale pa kujitolea kwa ajili ya watu unafanya. Hili pia linasaidia mtu kufikia mahala akawa na amani ya ndani. Ashukuru, kushukuru. Kuna watu ambao vyovyote utakavyomfanyia ihsan yoyote ile, siku ambapo umemkosea jambo dogo au anadhani kuwa umemkosea au umemkatia maslahi yake, subhanallah, anafunga zile kurasa zote za nyuma.
Na hii ni tabia yetu sisi, yani sisi ambao tunaitwa kuwa Waswahili, lawama lawama lawama, yani ni sunna kama sio faradhi katika maisha yetu. Kitu kinaitwa lawama, yani ni sunna kama si faradhi. Sasa akikaa katikati yenu mwenye uwezo au kiongozi, mmempa tu nafasi, Allahu akbar, afanye atakalolifanya, anatakiwa mtu atizame tu kwamba yeye amefanya haki. Sasa unaweza ukamsaidia mara moja, mara mbili, mara tatu, msaidie lolote lile, si lazima fedha. Lakini siku umemkatia maslahi, siku umemkosea jambo dogo, hawezi kukumbuka yale yote. Hana shukrani. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu ni shakuru, ni mwingi wa shukrani. Kwa nini mwingi wa shukrani? Hata unalolifanya wewe dogo anakulipa mara 10, mara 10, mara nyingine anakulipa mara 700, hasa katika infaq. Kwa hivyo ni shakuru, ni mwingi wa shukrani. Na sisi tumesema katika sifa hizi za Mwenyezi Mungu tunatakiwa tuige sisi, tujaribu kuwa kama Mwenyezi Mungu, kwamba mtu kwa jambo dogo mshukuru, mshukuru. Na ukifahamu hilo utagundua kwamba maisha ya ndoa yakiwa na shukrani ni vigumu sana kufikia mahala watu wakazuzana. Na Qur'ani imesema kwamba hata mkiachana basi, wala tansaul fadla bainakum, zile fadla na wema mlofanyiana msiusahau, msisahau, maanake ni sehemu ya shukrani. Pawepo na mutaa kitoka nyumba kwamba ameondoka, lakini anaondoka hivi hivi tu na haki zake tu. Je, hakuna cha ziada utakachompa? Hiyo ni katika shukru. Kuna shukru lisani, shukru jawarih, shukru ziko za aina mbalimbali. Kwa hivyo kushukuru vile vile binadamu wenzako kuna kuletea amani wewe katika, na wewe ambaye unaifanyiwa shukuru, na yule ambaye amekufanyia isifikie mahala ukasahau kwa urahisi zile ihsani alizokufanyia, kwa sababu ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni shakurun, mwingi wa shukrani. Sasa mulakhasu wa mazungumzo yetu haya ni kwamba kila utakapojua mtu yeye tabia yake ni kuzalisha energy ambayo ni negative, negative, negative tu, jaribu kumwepuka kidogo, tengeneza distance, eh? Urafiki kidogo usijenge naye sana, weka mipaka, kwa sababu kinachotoka kwake ni shari zaidi kuliko kuwa ni kheri, ni athari mbaya zaidi kuliko athari nzuri. Jitahidi zaidi kujenga ukaribu na mtu ambaye ukikaa naye anakupa moyo, biashara utafanikiwa tu, elimu utapata tu, mbona kuna wengi wamepitia njia hizo wamefika bwana, eh? Kuna watu wanatia moyo tu, sio wale wanaovunja moyo tu, wanavunja moyo. Yani anakuonyesha kwamba yani fulani ni adui tu, siku zote anakuonyesha fulani ni adui, fulani ni adui, fulani ni adui, fulani ni adui. Alafu wewe wote wakiwa maadui, nani atakuwa rafiki tena? Kwa hiyo funga milango, na kama unamheshimu sana ukimsikiliza, tafuta namna ya kumkata, badilisha maudhui kidogo. Na ndiyo Qur'ani inazungumza watu ambao wakikaa katika majlisi ambazo si nzuri, wanaaga na kuondoka. Hawakubali kukaa katika majalisi hizo, wanaaga mara moja, kwa sababu haziproduce energy ambayo ni positive. Sasa binadamu anahitajia, mukhtasar wa mazungumzo, anahitajia amani akhira kama ambavyo anahitajia duniani. Ya akhira imetengenezwa na Mwenyezi Mungu, iko tayari, iko tayari kwa atakayeingia peponi. Salamun qawlan min rabbir arrahim. Ya duniani la, unatakiwa uitengeneze. Mwenyezi Mungu akuachia wewe, ima uivunje au uijenge. Una mamlaka ya kuweza kutengeneza amani ya ndani wewe mwenyewe. Kule akhera tayari Mwenyezi Mungu kasha ni guarantee, yani ameweka guarantee kwamba mtu ataishi kwa amani katika Darus Salam, nyumba ya amani. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.